Dr. Ayub Rioba, Oktoba 29 kulikuwepo na mijadala ya vurugu, vifo, mijadala ambayo ilikuwa ikizungumzwa, lakini TBC ilikaa kimya. Pengine ilikuwa ni utashi wa kihariri ama kulikuwa kuna nguvu kutoka juu ya kuwasukuma msiseme lolote, badala yake mkaripoti tu shughuli ambazo zilikuwa zikiendelea katika uchaguzi.
Msukumo kutoka juu, hiyo ndio huwa maneno watu wanayo. Mimi nimekaa pale miaka 10 sijawahi kupewa amri kwamba fanya hiki. Watu wengine hata hamjui kinachoendelea, kwamba mnapigiwa kumbe na sisi vyombo vya habari vyote tumeshakuwa adui. Kwa hiyo mnapigiwa simu kwamba eti wanakuja sasa, wanakuja huko
Au adui yule dokta ulitokana kutokana waliona mko kimya na vitu vinaendelea hawavioni popote.
Hapana, usiseme hivyo kwamba waliona tuko kimya. Yaani, hebu ngoja nikuulize Wilberforce. Wewe ulitaka sisi tukaripoti nini? Kwamba ehe, angalia hapa wanavyochoma, au tukaripoti angalia hapa wanavyopigwa risasi? Mimi viongozi hao wa upinzani rafiki zangu, sina uadui. Mimi nimeteuliwa kuja TBC na namba zao, sina uadui na mtu mimi. Na nilikuja kuambiwa kwamba kumbe Chadema huko nyuma walishaamua kususia TBC. Ikawa kila nikiwaita hawaji, kila nikiwaita hawaji. Nimekuja kujua late kabisa kwamba kumbe kulikuwa na ugomvi.
Uliwahi kufahamu kwa sababu zipi Chadema walikuwa kama wamekaa kando na TBC?
Sasa mimi siwezi kueleza. Kama siku hiyo ya kampeni waliwataka TBC waondoke, inawezekana ni misuguano yao ya huko nyuma.
Ndio. Pengine ulivyokuwa TBC kuna namna ama shinikizo ambalo lilikuwa linakurudisha nyuma usiweze kutoa maoni yako binafsi, hasa pengine masuala ambayo ni nyeti ya kuikosoa serikali na kadhalika.
Sikiliza, hata sasa hivi bado niko serikalini. Bado niko serikalini kwa sababu niko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mara nyingi sana hasa kwenye vipindi vyangu nimekwisha sema na kurudia rudia kwamba CCM washukuru kumekuwa na vyama vya upinzani ambavyo vinawafanya wasimame muda wote. Ndio maana wametekeleza yote waliotekeleza.
Dokta, kwa uwazi, labda umeshawahi kuikosoa serikali wakati ule ukiwa TBC, labda kwa mifano moja mbili tatu, labda kama hutojali.
Sihitaji kukupa mfano Wilberforce. Kama ulikuwa ufuatilii, hiyo ni juu yako.
Miaka 10 ambayo umekuwa pale TBC, unatamani nini ambacho kifanyike ambacho wewe labda ulitamani kukifanya lakini ukajikuta umemaliza muda wako kabla hujakifanya na unatamani TBC ifanye sasa?
Unajua nalisema hili lakini inawezekana chombo chako hakiwezi kulirusha.
Lakini vyombo vya nje pia tumeshuhudia vyombo vikubwa tu vinawawajibisha viongozi moja kwa moja tena hadharani kabisa, hata kama ni rais wa nchi havisiti kusema pale vinapoona kwamba mambo yako sawa sawa. TBC imewahi kufanya hivyo kwa
Unajua Wilberforce, mnazungumza kuna hadithi nyingi za alinacha watu wanapeana. Na mimi sisemi kwamba kuwajibisha viongozi ni jambo baya, hapana. Sisi tumefanya story na kuna moja tuliwahi kufanya wakati fulani hadi rais wa nchi mwenyewe wakati ule Magufuli akanipigia.
Dr. Ayub Rioba, kipindi chako cha miaka 10 kimeshuhudia mafanikio makubwa, mageuzi ya kidijitali, miundombinu ya kisasa, lakini vile vile utanuzi wa matangazo. Lakini kipindi chako pia kimeshuhudia pia ukosoaji kutoka kwa vyama vya upinzani, lakini vile wanaharakati na wadau mbalimbali wa vyombo vya habari wakisema kwamba TBC ilikuwa ni sauti ya serikali badala ya kuwa sauti ya umma. Kuna ukweli wote katika hilo ama unatazamaje maoni hayo?
Hivi kuna kosa gani kwa mfano TBC ikiwa sauti ya serikali? Ukienda nani Marekani kwa mfano, katizame tu tena, hii sio TBC ya Marekani, kaangalie Fox News kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu uone Trump wanavokava masuala ya serikali. Unajua mimi nawashangaa sana watu. Kwa mfano, nyinyi mmechagua serikali, mmeiweka madarakani, alafu sasa inawajibikaje kwenu? Si lazima wazungumze, na katika kuzungumza lazima waje kwenye taasisi kama zetu, na chombo chetu sisi ni cha umma, na anayesema kwamba tuna ripoti zaidi serikali kuliko umma atuletee utafiti, maana haya mambo yanakwenda kwa utafiti.
Wanasema kwamba viongozi wa vyama vya upinzani pengine walikuwa hawapati platform sawa sana, pengine viongozi kutoka upande wa CCM.
Kuna mengine nikikwambia Wilberforce, watu hawayafahamu na sisi hatuwezi kutoka tunapiga kelele kule nje. Mimi viongozi hao wa upinzani rafiki zangu, sina uadui. Mimi nimeteuliwa kuja TBC na namba zao, sina uadui na mtu mimi. Na nilikuja kuambiwa kwamba kumbe Chadema huko nyuma walishaamua kususia TBC. Ikawa kila nikiwaita hawaji, kila nikiwaita hawaji. Nimekuja kujua late kabisa kwamba kumbe kulikuwa na ugomvi. Na huwa nawauliza watu kipindi kile cha kampeni za 2020 ambapo Chadema walitangaza kwamba watu wetu waondoke haraka pale nani Ilikuwa ni kule Mbagala Zakhem. Baada ya hapo TBC tuliamua kwamba hatutaripoti ishu zao kwa sababu hatuna uhakika na usalama wa watu wetu. Lakini ilipotokea fursa kwamba nafikiri alikuwa ni Balile, alifanya effort tu kwamba tukutane tumalizane yale. Mimi nilikwenda immediately pale tukashikana mkono na mwenyekiti wakati ule Mbowe, na hatukuwa na shida, tukaendelea kuwa cover. La tatu ambalo watu huwa wanajisemea, na wakati mwingine watu wakiwa wanajisemea, hasa hawa watu ambao wanaongea kwa moyo zaidi kuliko fikra tunduizi, unawasamehe kwa sababu mara nyingi sana tumeripoti mambo ya vyama vya ushindani, na hata viongozi wa vyama vya ushindani mara nyingi tumewaalika. Mimi nilikuwa na kipindi changu kinaitwa Mizani. Mizani walikuwa wanakuja karibia kila leo, ambao walikuwa hawajaja walikuwa Chadema tu, lakini tarehe za mwisho mwisho alikuja mtu anaitwa Benson Kagaila, alikuwa naibu katibu mkuu bara wa Chadema, alikuja akashiriki kwenye kipindi. Kwa hiyo watu wanapokuambia, na niliwaambia watu wangu kwamba naomba mtafute kesi zote ambazo sisi tumeripoti kuhusu vyama vya ushindani, ama watu wamekuja kwenye interview au sisi tumewapigia simu kuwauliza jambo la kitaifa, mzilete zote hapa tutengeneze documentary, makala
Kwa hiyo Dokta, kwa muktadha huu ni kwamba mlikuwa mnawaalika vyama vya ushindani, lakini wao wenyewe walikuwa hawaoni kama ni fursa kwao na wakawa wenyewe ndo hawataki kufika TBC.
ambao mimi nasema hadharani na sina swala sababu ya kuficha, kwa sababu hili ni jambo ambalo ni dhahiri. Chadema ndio niliokuja kuambiwa kwamba walishakataa kuja TBC. Kwa hiyo wakati mimi najitahidi kuwatafuta na wapigia na hawaji, nilikuwa sifahamu.
Uliwe kufahamu kwa sababu zipi Chadema walikuwa kama wamekaa kando na TBC?
Sasa mimi siwezi kueleza. Kama siku hiyo ya kampeni waliwataka TBC waondoke, inawezekana ni misuguano yao ya huko nyuma.
Ndio.
Lakini mimi siwezi kuspeculate kwa sababu haya mambo bana huwezi kuspeculate. Na unajua mtu akiwa huko nje atazungumza sana mambo, lakini uendeshaji wa nchi hasa kwenye nchi zetu za Afrika una changamoto kubwa sana.
Dokta, hapo hapo wakati hujaingia hujapata teuzi kutoka kwa hayati JPM kwenda kuiongoza TBC, ulikuwa ukionekana ukitoa sana maoni yako huru katika majukwaa mbalimbali, ukiwa wengine wakiweka wazi kama ni critical thinker, ulikuwa ukiweka hivyo, lakini mara baada ya kuingia TBC sasa wakosoaji wakawa wanakufuata waziwazi kwamba Dokta sio huyo sasa. Na jana limetokea lile ambalo umetoa maoni yako kuhusiana na mwadhiri wa chuo kikuu cha Dodoma UDOM, Kaijage, ambaye sakata ile la shauri lake la kisheria la dhidi ya ugaidi, ukatoa maoni yako pale, maoni yakieleza kwamba Ayubu Rioba huyo ndio tulikuwa tunamfahamu. Inakupatia picha gani? Na pengine ulivyokuwa TBC kuna namna ama shinikizo ambalo lilikuwa linakurudisha nyuma usiweze kutoa maoni yako binafsi, hasa pengine masuala ambayo ni nyeti ya kuikosoa serikali na kadhalika?
Sikiliza, hata sasa hivi bado niko serikalini. Bado niko serikalini kwa sababu niko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Alafu watu wanashindwa kuelewa. Unajua mimi ajira yangu ya kwanza ilikuwa wapi? Gazeti la Uhuru na Mzalendo. Ajira ya pili Daily News, TSN, magazeti ya serikali. Ajira ya tatu TSJ, Tanzania School of Journalism. Sijawahi kufanya kazi nje ya mfumo wa serikali. Kwa hiyo hata nilipokuwa nakosoa nilikuwa ndani ya mifumo ya serikali. Nilikuwa siko kwenye private sector huko kwamba ninazungumza tu. Na je, hivi watu wanasema nilikuwa nakosoa kitu gani? La pili, wajaribu kuangalia kwamba mimi nimeingia, nimeteuliwa, nimekubali uteuzi, si ninafanya kazi sasa. Sasa wewe Wilberforce, kama nisingechapa kazi ile ambayo umenisifia kwamba nimefanya kazi vizuri kwa miaka ile 10, ilibidi nichape kazi sasa, kwa sababu nilikuwa nakosoa, sasa nimepewa na mimi lazima nionyeshe kwamba hivi ndivyo nafanya. Lakini la tatu, watu wanasahau serikalini kuna vikao vyetu kule. Huko ndani huwa tunakosoana vibaya sana, huwezi ukaamini. Yale yote ambayo nilikuwa nayasema nikizungumzia huku nje, sasa nimepata fursa ambayo nakutana na viongozi wakuu, mpaka viongozi wakuu wa nchi. Halafu mimi niko huku nje nazungumza namna ile ile nilikuwa nazungumza. Hapana. Hapana, na sijawahi kuacha mimi kuzungumza mawazo yangu nikiona kwamba hili haliko sawa. Kwa mfano, mara nyingi sana hata hasa kwenye vipindi vyangu nimekwisha sema na kurudia rudia kwamba CCM washukuru kumekuwa na vyama vya upinzani ambavyo vinawafanya wasimame muda wote.
Ndio maana wametekeleza yote waliotekeleza. Na wakati mwingine ninasema kabisa kwamba haya maendeleo CCM walioyaleta wanatakiwa, yani hata vyama vya ushindani vinastahili pongezi kwa sababu vimetoa mchango fulani. Upinzani ukiwa ni ule upinzani wa kizalendo ambao kusema kweli wanaichachafya serikali kama ilivyowahi kuwa huko nyuma bungeni, wabunge wanachachafya serikali na wanakuja na data na ukosoaji ule wa kujenga, ni jambo zuri. Kwa hiyo mimi wanaosema kwamba nilikuwa eti baada ya kuteuliwa nikafungwa mdomo, hawajui tu, hawajui hata itifaki zikoje, kwamba haiwezekani mimi nikawa, of course nimewahi kuzungumza vitu vingine vigumu. Hakuna mtu anaweza kuwa mkurugenzi mkuu wa TBC anavizungumza, lakini mimi nimevizungumza. Lakini navizungumza kwa namna gani? Katika namna ambayo ni ya kujenga nchi yetu.
Dokta, kwa uwazi, labda umeshawahi kukosoa serikali wakati ule ukiwa TBC, labda kwa mifano moja mbili tatu, labda kama hutojali.
Sihitaji kukupa mfano Wilberforce, kama ulikuwa ufuatilii hiyo ni juu yako, lakini mara kadhaa kuna vitu nimewahi kusema kabisa kwamba katika hili mimi naona hivi, si ndio?
Kwa namna moja mengine ulikuwa unatoa mtazamo wako hata kama uende na wengine wengi.
Ehe, natoa mtazamo wangu kwa sababu unajua ukishaingia kwenye taaluma ya uwanazuoni ni jambo la hatari sana mwanazuoni kuwa muongo. Na ndio maana mimi sijui mimi sina interest kabisa na siasa. Na kwa sababu nilipenda sana uanataaluma, ndio maana nikakwambia hata nilivyoteuliwa hapa sikujisikia vizuri kwa kweli kuondolewa chuo. Sasa nilipenda sana kutafiti, kuandika.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa mwanataaluma lazima ujitahidi kufahamu ukweli.
Kwa uwazi Dokta, nimeangalia pia chapisho lako kama la saa 16 zilizopita. Umeandika kwa ufundi zaidi pale. Labda kwa uwazi kabisa, wewe nini maoni yako kwa hichi ambacho kimetokea kwa mwadhiri Kaijage kutoka UDOM?
Sitaki kulizungumzia kwa sababu kama ni issue ambayo imeshachukua mkondo wa kisheria, sitaki kwenda ndani zaidi ya nilichoandika.
Inabaki hivyo. Sawa sawa. Miaka 10 ambayo umekuwa pale TBC, tukimaliza na hili Dokta, unatamani nini ambacho kifanyike ambacho wewe labda ulitamani kukifanya lakini ukajikuta umemaliza muda wako kabla hujakifanya na unatamani TBC ifanye sasa?
Unajua nalisema hili lakini inawezekana chombo chako hakiwezi kulirusha. Tumezoeshwa na tulifundishwa kwa sababu elimu hii tuliyosoma ya uandishi wa habari ni elimu ambayo imetoka magharibi, mitaala imetoka magharibi. Kimsingi asilimia kubwa ya tunachofundisha vijana wetu kimetoka magharibi. Na kwa namna hiyo ipo namna ambayo na sisi uendeshaji wetu wa vyombo vyetu tunataka eti ufanane kabisa na jinsi vyombo vya magharibi vinavyoendeshwa. Mimi vyombo vya magharibi navisifu sana kwa viwango, weledi na wasifu sana. Lakini lipo jambo moja watu hawaelewi. Vyombo vya habari vya magharibi siku zote ni kubagaza mambo ya Afrika. Haviwezi kuja hapa vikaandika mambo mazuri ya Afrika. Vitakuja hapa kama kuna shida, ndio naviona vinakuja vinaripoti shida alafu vinaondoka. Kama ambavyo umeona vyombo vikubwa viwili vimekuja kuandika kuhusu Oktoba 29.
29.
Sasa ninachosema ni kwamba chombo chetu kinatakiwa kiendelee kuwa kioo. Kioo manake kinaakisi jamii yetu ikoje, lakini kinatakiwa kiendelee kuwa mlinzi wa nchi. Lazima kiwe mlinzi wa maslahi ya nchi, ikiwemo taswira ya nchi. Watu wangependa sisi na sisi kila siku ni habari za hasi tu za hasi tu, lakini kuna vitu vingi sana vizuri vinaendelea kwa wananchi ambavyo sisi tulikuwa tunaviripoti. Lakini la pili, na ni muhimu sana, maudhui. Kwenye maudhui tulijaribu sisi, tulishaanza tukatengeneza maudhui ya kwa mfano tamthilia. Lazima tutengeneze tamthilia za kwetu. Kwa nini sisi tunarani kila siku tamthilia za watu wa nje, utamaduni wao, story yao, narrative yao? Kwa nini sisi hatutengenezi sisi tamthilia za kutosha kueleza sisi ni nani? Na leo inatokea vitu vinatokea vinafanyika au vinasemwa na vijana, alafu watu wanawalaumu vijana kwamba hawa vijana wa siku hizi wamekuwaje. Hatujawasaidia kujua tunatoka wapi, sisi ni nani, misingi yetu ni ipi. Hatujalifanya kiasi cha kutosha. Pamoja na hilo, tulipaswa pia, na mimi nimesikitika kwamba nimeondoka, hatukulifanya sana. Tulijaribu kwa namna fulani kulirekebisha kwa sababu lilikuwa na changamoto, kutengeneza maudhui ya watoto.
Walikuja mimi watu wengi sana, tena wengi kutoka nje, yani kutoka bara la Afrika, wanakuja wananiambia wanataka watupatie sisi maudhui ya watoto tena bure. Sasa kila nikiangalia vipande vya yale maudhui ya watoto naona hapana, hawa sio watoto wa Tanzania wala sio watoto wa Afrika. Haya maudhui yanawahusu wao wenyewe kule. Ukiona mtu ana hamu ya kuja kukutengenezea maudhui ya watoto wenu, ujue anawaandaa wananchi wa kesho yeye anavyotaka. Kwa hiyo ni lazima TBC ihakikishe kwamba inatengeneza maudhui ya kutosha ya watoto yenyewe, yani sisi wenyewe wa Tanzania tunatengeneza maudhui ya watoto wetu.
Hapo Dokta, kwenye kulinda nchi kwa chombo cha umma lazima pia mbali na yote lakini lazima kiweke hima yake vizuri kwa taifa lake. Lakini vyombo vya nje pia tunashuhudia vyombo vikubwa tu vinawawajibisha viongozi moja kwa moja tena hadharani kabisa, hata kama ni rais wa nchi havisiti kusema pale vinapoona kwamba mambo yako sawa sawa. TBC imewahi kufanya hivyo kwa
Unajua Wilberforce, mnazungumza kuna hadithi nyingi za alinacha watu wanapeana. Na mimi sisemi kwamba kuwajibisha viongozi ni jambo baya, hapana. Sisi tumefanya story na kuna moja tuliwahi kufanya wakati fulani hadi rais wa nchi mwenyewe wakati ule Magufuli akanipigia anasema hiyo habari nimeiona. Sasa nikasema kuna kitu hatujakamilisha kwenye habari au tumeharibu. Kumbe alikuwa anasema naitaka hiyo, nataka details za hiyo habari ili serikali ifuatilie jambo hilo. Kuna pesa ilikuwa imeliwa ya mradi wa maji pahala. Sisi tukafanya investigation tukatoa. Na hii ni moja tu. Wewe Wilberforce umekuwa TBC unajua tuna kitu kinaitwa Hadubini, habari kwa kina.
Sahihi, sahihi.
Na pale tumekuwa pia tukienda kwa undani kufuatilia na kuchunguza mambo. Kwa hiyo ni kweli kama unavyosema kwamba vyombo vya habari vya magharibi kuna wakati kweli vinaweza vika, lakini uniambie, unitolee mfano tu. Mimi nakumbuka Washington Post enzi zile, Bob Woodward na mwenzake Bernstein wali investigate mpaka ikaja kuwepo ile scandal inajulikana kama Watergate ambayo ilimuondoa Nixon madarakani.
Sahihi.
Hebu niambie nchi gani zingine ambazo vyombo vya habari viliwaondoa viongozi wao madarakani? Nitajie tu. Nitajie tu vyombo vya habari vimefanya kama alivyofanya Bob Woodward pamoja na Bernstein walivyofanya ile kwenye Washington Post mpaka akaondoka nani Nixon.
Ni kwa uchache.
Kwa hiyo hivi vitu wakati mwingine tunahadaiwa sana, na hiyo hadaa ni ile ya kutufanya tuonekane kwamba unajua Waafrika vyombo vya habari lazima yani lazima viwachokonoe siku zote viongozi. Sisemi viongozi wakafanya makosa waachwe, no, lakini tunataka tuchokonoe viongozi, yani nchi zetu zisiwe salama salama hivi, lazima tuwe na chokochoko tu na kufarakana farakana, kwa sababu mkiwa kwenye kufarakana farakana hamwendi kokote.
Dr. Ayubu Rioba, Oktoba 29 kulikuwepo na mijadala ya vurugu, vifo, mijadala ambayo ilikuwa ikizungumzwa, lakini TBC ilikaa kimya. Pengine ilikuwa ni utashi wa kihariri ama kulikuwa kuna nguvu kutoka juu ya kuwasukuma msiseme lolote, badala yake mkaripoti tu shughuli ambazo zilikuwa zikiendelea katika uchaguzi.
Msukumo kutoka juu, hiyo ndio huwa maneno watu wanayo. Mimi nimekaa pale miaka 10 sijawahi kupewa amri kwamba fanya hiki, hata siku moja, kwamba Rioba fanya hiki. Nilikuwa nikiambiwa kufanya kitu ambacho najua kitaaluma sio sahihi, nakataa. Kwani lazima niwe TBC? Kwa hiyo hili la kusema kwamba Oktoba 29 hivi hivi wewe nyinyi chombo chako mngeripoti, na ndio maana walikuja wale CNN, ndio maana wanakuja hao wengine nani hao. Hivi sisi tulivyosikia habari zile, watu wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba choma choma vituo vya mafuta, choma sijui nini, ua. Tulivyosikia vile tukatafutana watendaji wakuu wa vyombo vya habari vyote nchini wiki kama 2-3 kabla ya Oktoba 29 tukatengeneza statement wote bila shinikizo la mtu, sisi wenyewe kama media, kwa sababu tunasema sisi tunajua tuna role ya kuplay kwenye nchi, kwenye mambo ya amani. Tukaketi chini, tukajadili, tukaja na statement, tukaisoma. Tulikutana hapa Millennium Towers, tukaisoma mbele ya waandishi wa habari kwamba sisi bado tunaamini kwamba mazungumzo yanaweza yakawa njia sahihi ya kujenga demokrasia yetu, kwa sababu kote ambako walidhani kwamba vurugu zinaweza zikajenga demokrasia, wamebaki na makovu ambayo hayafutiki mpaka leo. Hata kama amani ilirudi, makovu hayaishi. Kwa hiyo sasa ilivyokuja kutokea siku hiyo, watu wengine hata hamjui kinachoendelea, kwamba mnapigiwa kumbe na sisi vyombo vya habari karibu vyote tumeshakuwa adui. Kwa hiyo mnapigiwa simu Kwamba eti wanakuja sasa, wanakuja huko
Au uadui ule dokta ulitokana kutokana waliona mko kimya na vitu vinaendelea hawavioni popote.
Hapana, usiseme hivyo kwamba waliona tuko kimya. Yaani, hebu ngoja nikuulize Wilberforce. Wewe ulitaka sisi tukaripoti nini? Kwamba ehe, angalia hapa wanavyochoma, au tukaripoti angalia hapa wanavyopigwa risasi? Mlitaka turipoti nini?
Au basi walau kwa kutoa zile taarifa dokta, mngewasaidia hata vyombo vya ulinzi na usalama, labda wakajua pahali kuna changamoto.
Kuwasaidia vipi?
Kwa sababu kama kuna vurugu mahali, kuna chaos.
Kwani hiyo si ni kazi ya vyombo vya ulinzi na usalama? Kama kuna chaos, kuna vurugu pahala, watu wanachoma nani, wanavunja maduka, hiyo ni kazi ya vyombo vya ulinzi na usalama. Kazi yetu sisi ni kutangaza kinachoendelea. Na kuna wakati kwenye mazingira kama yale vyombo vya habari havitangazi. Na hiyo sio Tanzania tu. Australia iliwahi kutokea magaidi wameteka restaurant moja, alafu wako mle ndani na wameshikilia watu. Ilikuwa inaonyeshwa live, lakini ikafika muda vyombo vya habari vile vikaambiwa kwamba hakuna kuonyesha live pale, kwa sababu maana yake walikuwa wanaonyesha hata movement ya askari, wana move namna gani, tactical maneuver zao zikoje, na hii inahatarisha maisha ya watu ambao wako mle ndani kwenye restaurant ile ambayo watekaji walikuwa wamewashikilia.
Kwa hiyo kwa kauli moja dokta,
Kwa hiyo kwa kauli moja ni kwamba silaumu chombo chochote cha habari unless hivi mnajua kuna vyombo vya habari hapa vilipelekewa dhahama na watu wake waliumia. Na sio TBC tu, vya binafsi kabisa, na vingine vilifunga watu wakaondoka.
Kwa hiyo Oktoba 29 vyombo vya habari mlifanya wajibu wenu kama ambavyo ilitakiwa iwe hivyo dokta.
Sasa mlitaka tufanyeje? Hebu labda Wilberforce wewe nieleze. Hebu ulitarajia tungefanya nini? Tusaidiane tu. Maana wewe umepanda sana, umefika kwenye chombo kikubwa cha kimataifa. Hao manake ndio watu wenye weledi sana kwenye habari. By the way, nyinyi mlikuwepo? Nyinyi hamkuwepo?
Walikuwepo nafikiri, lakini labda pia mtandao haukuwepo.
Mlirusha?
Baada ya pale maanake
Kwani chombo kikubwa kama hivyo mnakuwa hamna mtandao wenu rafiki yangu? Si mnakuwa na mtandao wenu ambao ni mobile, mnatembea nao tu, sio?
Vyombo vya habari nchini, kwa kumaliza dokta, mwelekeo wake ni upi? Unadhani wanatekeleza majukumu yao ama kuna mkono ambao upo unaofanya remote control?
Unajua Wilberforce, ngoja nikwambie, hata vyombo vya habari vya magharibi vina mkono unaofanya remote control. Niambie vyombo vyote kuanzia cha kwako mpaka CNN mpaka BBC mpaka vingine vyote wanaripoti vipi kuhusu vita ya Urusi na Ukraine? Niambie tu narrative ikoje? Ni yale yale nilokueleza kwamba sisi huku akija Afrika, niambie ni lini hata chombo chako kimefanya story nzuri positive kuhusu Tanzania. Kuna vitu vingi vizuri ambavyo Tanzania tunafanya. Kwa mfano sasa hivi serikali ya sasa imepunguza vifo vya mama na mtoto katika kila vizazi 100,000. Walikuwa wanakufa akina mama 550 na kitu. Leo hii imepungua hiyo idadi mpaka wanaokufa ni 100 na kitu tu. Na inawezekana hata kwa miaka hii miwili iliyopita, maana hiyo taarifa ya mwaka 2024, inawezekana wako chini ya 100. Kutoka 550 na kitu, sijawahi kusikia hata nani Deutsche Welle wanaicover story hiyo. Why? Kwa sababu kwa wao it's a non-story. Kwa wao lazima wawe na habari ambazo zinaendelea kuzikandamiza nchi za Afrika ili tuonekane wahitaji sana. Na tukionekana wahitaji, ili sasa hizo nchi wakija wakitaka kutupa maelekezo, fanya hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, tuwatii, kwa sababu ndo wanatukopeshaga fedha au wanatuletea misaada. Kwa hiyo kuna hiyo narrative. Mimi najua hili halitaruka, lakini tasnifu yangu ya kwanza ya uzamili niliandika kuhusu the image of Africa in Europe, na nilikuwa najaribu kusaili kuona vyombo vya habari vya magharibi vinaripoti vipi kuhusu Afrika, na hapo ndo nilipojifunza yote haya ninayokueleza. Kwa hiyo najua vyombo vya habari vya Afrika vina dhima kubwa, kwanza ya kulinda utamaduni.
Dokta, wewe ni mwanahabari.
Lazima tulinde utamaduni wetu kabisa. La pili, lazima tulinde maslahi ya nchi zetu, na hili halifanyiki sana. Kuna sera, kuna vitu vinafanyika. Kwa mfano mahusiano yetu na mataifa mengine yanafanyika katika namna ambayo sisi tunadhulumika, lakini vyombo vya habari hatujachimba sana kuhusu hilo. Yani
Imani ya wananchi dokta, unaionaje kwa vyombo vya habari? Wewe pia ni mwanahabari na utakuwa unaona hata ukisikia au habari ikienda hewani unaona maoni pale. Bahati nzuri siku hizi kidijitali unaona kila kitu pale. Unaona imani ya wananchi kwa vyombo vyao vya habari hasa vya ndani ipo vipi?
Mimi utafiti uliofanyika miaka ya kama 4 5 iliyopita hapa hapa Afrika na watafiti wa Afrika Unaonyesha kwamba imani ya wananchi kwa ujumla kwa vyombo vya habari hivi vya zamani imeshuka. Imeshuka.
Hizi traditional media.
Ehe. Kwa ujumla, huo ndio utafiti ulivyosema imeshuka. Lakini ukiangalia unaona kuna sababu ambazo zina ni kama zinahusiana. Kwanza, biashara imeshuka. Watu wengi zaidi, karibia nusu ya Waafrika wanaanza kupata mahitaji yao ya kitaarifa na habari kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hiyo maana yake ni kwamba hata wanaotangaza, wenye biashara ya kutangaza wanaanza kuhama kutoka hivi vyombo wanakuja kwenye mitandao ya kijamii. Sasa inapotokea hivyo, hivi vyombo vinakosa resources. Unakuta mtu anakuuliza kwamba mbona hamfanyi investigative journalism? Mimi kuna wakati nilikuwa nafanya kazi nikaja nikatumwa na chombo fulani kwenda kufanya story kuhusu mazingira. Walikuwa tayari wanikodishie mpaka helikopta inipeleke kule Kilimanjaro kwa ajili tu ya kuandika hiyo habari. Sasa ni vyombo vingapi hapa kikiwemo TBC vinaweza kuwa na ubavu wa kiasi hicho? Na ili uwe na habari nzuri zile za utafiti, za uchunguzi, za nini, lazima uwe na fedha. Sasa kama hauna fedha, hauna habari za uchunguzi, utaishia kuwapa tu habari za warsha na matukio ya namna hiyo. Na matukio hayo tayari wanakuwa wameshayaona kwenye mitandao. Kwa hiyo na uchumi wa vyombo vya habari hivi vya legacy, hivi vya siku nyingi haujayumba tu hapa Afrika, umeumba na maeneo mengine pia, na ndio maana wanatafuta model za kuhakikisha kwamba wanaendesha vyombo vyao katika namna ambayo itasaidia. La mwisho ambalo watu huwa hawazungumzi hivi, huwa tunauliza kwamba nani mwenye kile chombo? Huwa tunauliza kwa sababu umiliki wa chombo pia na wenyewe unaamua kwamba hiki chombo kiweje. Kipindi fulani Tanzania tuliwahi kuwa na vyombo vya habari vya Habari Corporation. Wakati ule wamiliki walikuwa ni wanahabari wenyewe. Vile vyombo vilitoa mchango muhimu kwa sababu vilikuwa vinaendeshwa kiweledi. Lakini vyombo vingine vingi mara nyingi, na of course sitasahau vyombo vya habari vya IPP vimetusaidia sana. Ni vyombo vimekuwa na mchango mkubwa katika nchi hii. Lakini kuna vyombo vingine ndugu yangu vinafanya ni biashara. Hakuna namna wanaweza karipoti mambo ambayo yatavuruga biashara yao.
Dokta, tukiangalia lakini baada ya mwaka jana ile Oktoba 29 ndo kama vyombo vya habari heshima yake imeporomoka nchini.
Mimi nafikiri Wilberforce, tusubiri utafiti ufanyike, watu wafanye utafiti.
Nyuma hapo mambo nadhani hayakuwa hivi, Dokta.
Kwa mfano, watu wamekuwa wakinishambulia sana kuhusu TBC, lakini tafiti mbili zimefanyika zikiongozana. TBC inaongoza, TBC Taifa na TBC 1.
Inaongozwa kwa kusikilizwa.
Yes, kwa kusikilizwa, kwa kufuatiliwa. Ni utafiti kabisa umefanywa na watafiti, sio watu wa mtaani. Hizo ndio facts, lakini watu hawatizami hizo.
Wakati gani, maana wewe mkongwe Dokta, wakati gani media, vyombo vya habari vya Tanzania vilikuwa vinafanya vizuri?
Ukiwa na maana gani?
Sasa hivi mbali na kama ambavyo tumesema kwamba hata tafiti zilitoka kwamba vyombo vyetu vimepunguza kufuatiliwa, hapo nyuma labda wakati ambapo sasa vyombo vyetu vilikuwa vinaonekana kufuatiliwa zaidi, na ilikuwa ni kwa sababu zipi hasa kwa wakati ule na hivi sasa?
No, hilo swali sio, kwa sababu unaweza ukasema kipindi cha uhuru vyombo vya habari vilikuwa vinafuatiliwa sana kwa sababu vilikuwa sio vingi, magazeti machache alafu na redio moja.
Kwamba lazima watu wakae wafuatilie.
Na vilikuwa vinafuatiliwa sana kwa sababu ndio nchi yetu imejikomboa, serikali inawapa Watanzania mwelekeo, ujamaa na kujitegemea na kadhalika. Na baadaye ilivyokuja kipindi cha Mwinyi awamu ya pili, kulizuka magazeti mengi sana. Lakini ni kweli na yalikuwa yanasomwa sana hayo magazeti, na mengi yalikuwa ni mambo ya siasa na nini. Nakumbuka kuna moja lilikuwa na kichwa cha habari ambacho hata siwezi kutamka hapa. Yani ni mfano tu, nimeandika mimi machapisho kadhaa nimeandika kuhusu enzi hizo. Kwa hiyo kipindi hicho vyombo vya habari kulikuwa hakuna waandishi wa habari wa kutosha wenye weledi, walikuwa wanaandika kitu chochote. Walitaja jina kubwa la mtu mkubwa sana, sitamsema kwa sababu nikimsema hautaamini. Fulani ni mtu wa kuchinjwa kabisa, headline kubwa. Ndio aina ya vyombo vilivyokuwepo. Kwa hiyo vilikuwa vinasomwa sana, watu wanafuatilia, hawajazoea uhuru wa namna ile au watu kuona gazeti limeandika vitu vya aina ile, walifuatiliwa. Lakini baada ya muda hawakudumu. Vile vyombo vya habari vilikufa kimoja baada ya kingine. Baadaye akaja magazeti pendwa.
Magazeti pendwa yale yalipendwa sana, yenyewe yalikuwa hayajihusishi sana na mambo ya siasa au nini. Ni masuala ya celebrities.
Watu maarufu.
Watu maarufu, mambo ya haya mambo ya maisha. Na vyenyewe vikapendwa sana, lakini na vyenyewe sasa hivi vimeondoka kwa sababu nafasi yao imechukuliwa zaidi na mitandao. Kwa hiyo ninachosema mimi ni kwamba vyombo vya habari vikitaka kuendelea kuwa na maana kwa maisha ya watu na vifuatiliwe, ni lazima sio vijinasibishe, ni lazima vihakikishe vinajikitisha uendeshaji wake na mitandao yenyewe, kwa sababu huko ndiko ambako dunia sasa ipo. Yeah.
Dokta, mimi nikushukuru sana.
Haya, asante.
Asante. Na kwa sasa hivi tuko hapa sasa tunaendelea kufundisha na mengineyo na research.
Kabisa.
Una miss kidogo mizani labda.
Hapana, hapana. Yaani nilikuwa na muda wa kutosha, nilifanya niliyoweza kufanya na nilikianzisha mimi.
Na kile ulikianzisha wewe kile kipindi, Dokta. Ndio.
Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nawashukuru wale viongozi walioniteua, walioniamini. Kuaminiwa kwa miaka 10 sio jambo jepesi ndugu yangu. Na ile ofisi ni
Na nadhani wewe ndio umefanya muda mrefu kuliko mkurugenzi mwingine yeyote tangia kukua kwa TBC 2007, TBC kama TBC.
Exactly. Sitaki kujilinganisha, lakini ndio imetokea hivyo. Na ni kazi ngumu sana. Watu wanafikiri kwamba wewe unaamka asubuhi unaenda ofisini alafu jioni unarudi nyumbani kupumzika. Hapana, hata jioni unafuatilia ujue redio iko on, nini kinaendelea, TV iko on, nini kinaendelea mitandaoni pakoje. Kwa hiyo wewe muda wote uko kazini.
Dokta, asante.
Asante, nashukuru sana.
Shukrani.